Tumekuwa na shida kati ya Tiaty hapa na Baringo North, Tiaty hapa na Baringo South, Tiaty hapa na Elgeyo Marakwet. Lakini I'm happy today ya kwamba kwa muda ya miezi kadhaa tumekuwa na usalama. Na mimi nataka tuombeane sisi zote ya kwamba sisi ni jamii moja. Juzi juzi tulikuja na waziri wetu Bwana Kindiki hapa Marigat, akatangaza NPR ya Baringo North na ya Baringo South. I want to declare and announce here ya kwamba kutakuwa yenu ya Tiaty tena hawa NPR ili wasaidiane pamoja na chiefs kwa area hii.
Hatutakubali tena hapa Tiaty ama Pokot ama hii region yetu la Bonde la Ufa tubaki nyuma kimaendeleo. Tuwe na baadhi ya jamii yetu ambayo mambo ya maendeleo yako nyuma. Mheshimiwa Kamket, wewe ni rafiki yangu na nitakuandama, my friend, kwa sababu mimi sasa kazi ya Uasin Gishu imekuwa kazi kidogo, hii ni light duties. Nitakuandama kwa ajili ya watu ya Tiaty, na kazi ya kwanza nataka kushirikiana na wewe, na itakuwa upende usipende. Mambo ya equalization fund, wewe unajua kuna pesa itakuja hapa na si pesa kidogo, kupitia kwa hawa professionals, kwa sababu wanatoka sehemu zote ya hii Tiaty. We want every professional to be responsible of a particular project kwa hii Tiaty.
Tuona hapa kwa mara ya kwanza Baringo viongozi wote tumekubaliana kufanya kazi. Kwa sababu gani? Baringo imebarikiwa sana na vitu vingi, lakini kwa sababu ya shida ambazo kidogo tunaweza kuwa nayo, mimi pia nimekuwa na shida zangu kidogo kidogo na Mheshimiwa Kamket hapa, lakini ikafika pahali tukasema Baringo ni kubwa kuliko kila mtu. Ndio maana tuko hapa kwa kulilia, tukisaidia familia na tukilia pamoja, lakini zaidi tutakuwa tunafanya kazi pamoja kama viongozi. Naelewa sana maneno ya usalama ilikuwa shida sana sana, na tunashukuru serikali ya William Ruto kwa kufanya ile inaweza. Wale wahalifu kidogo wataangaliwa kwa upande yao, lakini wananchi ambao wako wengi lazima tufanye kazi kama viongozi, tusaidie watu wapate maendeleo, na mimi niko hapo. Nataka kusema yale shule zimefanywa ama zinajengwa na KDF na wale agencies ya security ama usalama, tunaomba wazazi na kila mtu katika jamii tupeleke watoto shule kesho, kwa sababu sisi tunapoishi tunategemea hao ambao wanakuwa, na polepole tutakuwa tunajenga taifa letu na Tiaty kwa ujumla.
They change their economy around that place. Au namna gani? Si maji tufanye irrigation hapa. Tusifukuzane na ng'ombe mbio mbio, tupande vitu hapa. I want to call upon you and all of us members of parliament from Baringo. Hii GDC, hii moto iko hapa. Pesa ya hii GDC isomeshe watoto ya Pokot waende shule. Wasikuje biashara ya kuchukua moto na kuwacha watoto ya Pokot bila kwenda. This must be your forest. Hii GDC ikuwe ng'ombe yenu, ikuwe forest yenu. You must have what is called Tiaty Community Fund through GDC where you will educate your people, waende ng'ambo, waende Canada, waende America, waende Australia, wakirudi watabadilisha maisha ya watu ya sehemu hii. That is what will change Kenya. Kenya will not be changed by party politics. Asanteni sana. Mimi Kamket kutoka leo, kwa sababu customer left center right tukue kitu moja. Unipange nifanye mchango ya pande hii, wewe unipange ukuje mpango ya pande ile. Au ni aje bro? Munaonaje hiyo handshake ya customers? Sio ni customers relationship.